Ni katika kijiji cha Nkungwe kilichopo halmashauri ya wilaya ya Kigoma ambapo mtu mmoja amejeruhiwa kufuatia mvua iliyoambatana na upepo mkali kunyesha, huku familia 25 zenye zaidi ya watu 100 katika kata hiyo zikikosa makazi baada ya nyumba walizokuwa wakiishi pamoja na misikiti miwili kuezuliwa paa na kubomoka.
Baadhi ya watu wanaishi kwa majirani, ndio wanawatunza kwa muda mfupi, tukiwa tunajiandaa ni jinsi gani tuwasaidie na wao warudi kwenye makazi yao. Msaada tunaohitaji ni vifaa vya ujenzi, ikiwemo na vyakula. Baadhi ya wananchi vimeharibika. Sasa kuna ambao tofali zimelala chini, bati zote zimezuliwa, mbao hamna. Kama unavyojua sasa hivi hali ya kipato cha Watanzania walio wengi wamezuliwa nyumba wakiwa kabisa hawana uwezo tu, kale kajumba wengine walisaidiwa na jamii. Kwa hiyo tunaomba serikali itupe kipaumbele kuwasaidia hao wananchi wetu.
Ikavuma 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 mpaka bati zikanyanyuliwa mpaka kwenda huko. Nikakimbia nje, nikarudi, nikamwamsha huyu mwanangu alikuwa amelala humo. Toka humo, toka humo mwanangu, toka humo, tumeumia, tumeumia. Tofali zikamwangukia kiunoni, ikapitia mpaka hapa na kwenye mguu. Basi ndio tukakimbia tukaenda jikoni. Ndio ikaendea sasa kwenda nyumba yote ikaizuliwa, mpaka nilishituka kama ni umeme labda umeleta hitilafu. Basi ndio ikajitokeza hivyo. Mpaka vyombo vingi vilivyoharibika ni vingi sana. Mpaka na siku hiyo mpaka hatukushinda wala bila kula, unga maji, mboga maji. Basi tukawa tumeendelea hivyo hivyo.
Upepo huo mkali uliweza kuambatana na manyunyu manyunyu ya mvua yalikuwa yakiambatana na matone makubwa ya mawe. Ilivyokuwa inanyesha, ilikuwa inanyesha kwa kasi kweli yani. Hewa ikawa imeingia ndani, upepo ulivyojaa ndani, bati likawa limepepesuka, likaondoka na kenchi zote zikawa zimeondoka. Lakini nilivyokuwa nimelala, tofali ile slope ya juu iliweza kunidondokea, lakini namshukuru Mungu iliweza kunidondokea sehemu nyingine, iliacha kifuani, ikaacha kichwani, ikawa imeniumiza sehemu zingine za miguu. Lakini wakati unadondoka, bati zilikuwa zishaondoka, mimi nikaamka nikajitoa matofali, ndio nikawa nimeamka. Lakini saizi najihisi nipo salama, naelekea kupona.
Zipo nyumba kwa maana ya kaya 25 pamoja na hiyo misikiti miwili, jumla ni 27 ndizo zilizopata athari hiyo. Ni familia ya nyumba hizo 25, lakini zina watu zaidi ya 100 ambao wana athari mpaka dakika hii.
Sasa mmepata msaada kutoka wapi na serikali imefanya nini kwa mpaka leo hii?
Mpaka sasa msaada ambao nina uhakika nao ni msaada ambao tunausubiri kutoka ofisi ya mbunge, ambaye tunazo taarifa kwamba wanaleta unga kwa ajili ya kuwasaidia wahanga wote ambao wamekutwa na changamoto hii. Lakini pia bado tunasubiri kwa sababu mwenyekiti wa kamati ya maafa kwa wilaya mara nyingi huwa ni mkuu wa wilaya na timu yake imeshafika hapa, na tayari kama kata tumeshaandaa ripoti, imeenda imeshafika. Kwa hiyo tunaamini serikali nayo itaweka mkono wake katika hili, maana ni serikali sikivu.